Napenda kuchukua nafasi tujifunze juu ya upungufu wa damu mwilini. Kitaalam tunaita anemia. Wanafunzi wangu wa sayansi mapishi wamekuwa wakiniuliza, daktari, nifanye nini? Nimeambiwa kiwango changu cha damu kiko chini. Sasa leo nataka nikufundishe wewe ambaye unatekeleza sayansi ya mapishi namna gani ambavyo unaweza ukalivuka hilo tatizo la kupungukiwa damu mwilini kama unatekeleza sayansi ya mapishi. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakasababisha wewe kupungukiwa damu. Nitajaribu kutaja kwa uchache tu mambo ambayo mara nyingi hujitokeza kwa watu ambao wanapungukiwa damu. Kitu cha kwanza kabisa ni kupungukiwa kwa malighafi zinazohitajika katika kutengeneza chembe nyekundu za damu. Malighafi kuu za utengenezaji wa chembe nyekundu za damu, yani red blood cells, ni pamoja na vitamini B12, folic acid pamoja na madini ya chuma. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza damu katika kiwango kinachotakiwa, lazima ule lishe bora kwa kuzingatia makundi makuu ya vyakula, yaani vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta na vyakula vya protini. Lakini pia lazima uzingatie kwamba huo mpangilio wako wa chakula unakidhi mahitaji ya utengenezaji wa chembe nyekundu za damu, yaani vitamini B12, folic acid pamoja na madini ya chuma. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe ukapungukiwa damu ni kuvuja damu kwa ghafla, tunaita acute blood loss. Labda umepata ajali, umevunjika mfupa mrefu, labda wa paja, labda wa mguu. Hivi vitu vinaweza vikasababisha wewe ukapungukiwa damu, au umechomwa na kisu na mtu, unaweza ukapungukiwa damu. Au inaweza kuwa umeingia katika siku zako za hedhi na unapata mabonge mabonge, yani unapata damu nyingi ambayo huwezi ukaizuia kwa pedi mpaka utumie nyenzo nyingine kuweza kuzuia damu kuvuja kwa kasi. Mambo hayo yanaweza yakasababisha sana wewe kupungukiwa damu. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe ukapungukiwa damu ni pamoja na kuvia kwa damu katika mfumo wa chakula. Kuvia kwa damu katika mfumo wa chakula. Kuna maradhi ambayo huwa yanaharibu mfumo wa chakula, damu inaanza kuvia. Damu inaweza ikavia ukae unaiona kwenye choo, au inaweza ikavia bila wewe kuiona kwenye choo mpaka uende kwenye microscope ndipo unaweza ukaiona. Sasa ni maradhi gani ambayo yanaweza kusababisha damu inaanza kuvia katika mfumo wa chakula? Vidonda vya tumbo. Kwa hiyo chunguza, yaweza ukiwa unapata choo ambacho kina rangi nyeusi, ni dalili mojawapo ya kwamba kuna damu, kuna kuvia kwa damu katika mfumo wa chakula, hasa vidonda vya tumbo. Dalili nyingine inayoashiria kwamba damu inavia katika mfumo wa chakula ni maradhi kama bawasiri, yani hemorrhoids. Bawasiri ni kupanuka kwa mishipa ya veini katika njia ya haja kubwa. Vinyama hivi vinaweza vikatokea ndani katika haja kubwa, katika mfumo wa chakula au juu pale katika mlango wa haja kubwa. Viuvimbe hivi vinakuwa vimetungisha damu ndani, hivyo vinyama. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba choo kigumu kikipita pale kinaweza kikachubua na damu ikavia. Kwa hiyo hemorrhoids au bawasiri inaweza ikasababisha wewe kupungukiwa damu. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha maradhi kuvia katika mfumo wa chakula ni kitu tunaita irritable bowel disease. Irritable bowel disease ni michubuko, ni kuharibika kwa mfumo wa chakula katika kiwango cha juu sana.
Kiasi kwamba aina yoyote ya chakula unachokiweka katika mfumo wa chakula unaona tumbo linawaka moto. Hii hali huendana pia na kuishiwa damu sana. Unaweza ukaiona damu hiyo katika choo kabisa ukiwa unatoa choo chako, au unaweza ukaiona damu hiyo kupitia microscope. Kwa hiyo kuvia kwa damu katika mfumo wa chakula kunaweza kusababisha wewe kupata upungufu wa damu mwilini. Kitu kingine, endapo kuna uharibifu mkubwa wa chembe nyekundu za damu. Kuna baadhi ya maradhi ambayo yanasababisha chembe nyekundu za damu zisikae muda ambao unatakiwa. Umri wa kuishi kwa chembe nyekundu za damu huwa ni siku 120. Kwa hiyo ikitokea chembe nyekundu za damu zikawa hazifikishi huo umri, maana yake zinaharibiwa mapema, kuna uhatari mkubwa sana wa wewe kupungukiwa damu. Mfano, watoto au watu wenye sickle cell anemia. Ugonjwa wa sickle cell unasababisha chembe nyekundu za damu zinakuwa haziwezi kukaa umri ambao unatakiwa, kwa hiyo zinakuwa zinaharibiwa kwa spidi sana. Kitu kingine ambacho kinaweza ikasababisha chembe nyekundu za damu kuharibiwa sana ni maradhi kama malaria. Mdudu wa malaria anasababisha sana uharibifu mkubwa wa chembe nyekundu za damu. Plasmodium falciparum, vivax, malariae, wote Plasmodium species wanashambulia sana chembe nyekundu za damu. Kingine ni minyoo. Minyoo ni moja hapo ya sababu kubwa ya wewe pia kupungukiwa damu. Minyoo huwa inafyonza damu sana. Kwa hiyo utajikuta kwamba wewe mara kwa mara unapungukiwa damu. Kwa hiyo mambo hayo yote na mengine mengi ambayo siwezi kuyataja yote yanaweza yakasababisha wewe kupungukiwa damu, bila kusahau kansa. Ukiwa na maradhi kama kansa, unajua kansa inapokuwa inakuwa, changamoto yake ni kwamba huwa inajitengenezea mazingira ya kiwango kikubwa cha mishipa ya damu. Kwa hiyo damu nyingi inakuwa inakimbia kwenda kwenye ule uvimbe, yani ile kansa. Kwa hiyo unajikuta kwamba unapungukiwa damu. Hayo ni baadhi ya maradhi na mengine mengi siwezi kuyataja yote, lakini napenda tu nikutajia hayo machache. Kansa inaweza pia ikatokea katika mifupa. Kama ushawahi kusikia kansa ya damu. Hivyo ni baadhi ya vitu hitilafu ambazo zinatokea katika utengenezaji, katika kiwanda kinachozalisha chembe nyekundu za damu, na matokeo yake unapungukiwa.